أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine kwa kutuwafikisha tukakusanyika katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kutekeleza moja katika maamrisho yake, maamrisho yaliyokuja katika Qur'ani na Sunna. Kwa upande wa Qur'ani, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kwa upande wa Sunna, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Alhamdulillahi rabbil alamin, akatujumuisha tena hapa kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Na leo kwa taufiki za Allah subhanahu wa ta'ala bado tutaendelea na darsa zetu katika Suratul An'am. Na katika darsa lililotangulia tulisimama katika aya ya 133, kauli ya Allah mtukufu subhana, wa rabbukal ghaniyu, wa rabbukal ghaniyu, Mola wako Muhammad, wa rabbukal ghaniyu, Mola wako ni mkwasi, ni tajiri, hana uhitaji. Wa rabbukal ghaniyu, na Mola wako ni mkwasi. Kukuamrisha umuabudu hakumaanishi kwamba Mwenyezi Mungu ana uhitaji na kufaidika na ibada zako, na kwamba usipotekeleza amri hiyo usifikirie na kuwaza Mwenyezi Mungu atapata mapungufu katika ufalme na uungu wake. Wa rabbukal ghaniyu, Mola wako ni tajir, Mola wako ni mkwasi. Ai huwa jalla waala, yeye aliyetukuka. Almustaghni, yeye ametoshelezeka. Anil khalqi, hana uhitaji na viumbe wote. Wa ibadatihim, na hana uhitaji na ibada zao. Mwenyezi Mungu kuwaumba viumbe si kwa maana alikuwa na uhitaji wa chochote, wala Mwenyezi Mungu kuwaamrisha viumbe ibada Haimaanishi Mwenyezi Mungu ndiyo anachukua kodi yake katika kule kuwaumba hao viumbe. Kwa nini? Wa rabbukal ghaniyu, Mola wako ni mkwasi, jalla waala, almustaghni anil khalqi, ametoshelezeka, hana uhitaji wa viumbe vote, wa ibadatihim, na hana uhitaji wa ibada za viumbe, malaika wao, wanadamu wao, na majini wao, na viumbe vote ambavyo Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kwa ilmu na hikma zake kavielekezea ibada inavyovihusu, lakini Mwenyezi Mungu kimsingi hana uhitaji na ibada hizo, kwa maana la tanfauhu ta'atu, Mwenyezi Mungu hanufaishi na taa ya mwenye kutii, wala tadhuruhu almaasiyatu, wala Mwenyezi Mungu hadhuriwi na maasi ya mwenye kuasi, kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudusi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatangazia walimwengu ya kwamba kama wa mwanzo na wa mwisho, wanadamu na majini watakusanyika katika eneo moja kwa madhumuni ya kumtukuza Allah Subhana, wasingelimuongezea Mwenyezi Mungu chochote katika ufalme wake. Na kama viumbe hao watakusanyika wa mwanzo na wa mwisho, majini na wanadamu, katika uwanja mmoja kwa lengo la kumkufuru na kumwasi Allah Subhana, wasingelipunguza chochote katika ufalme wake. Na kwa maana hiyo anatuthibitishia kwamba yeye Al-Ghaniyu, yeye ni mkwasi, yeye si muhitaji. La tanfauhu taa, hanufaishi na taa ya mwenye kutii, wala tadhuruhu almaasiya, wala Allah hadhuriwi na maasi ya mwenye kuasi. Pamoja na utajiri huo, pamoja na kutosheka huko, miongoni mwa sifa zake dhurrahmati, Mwenyezi Mungu ni Bwana, Bwana wa rehma. Dhurrahmati, yeye ni Bwana wa rehma. Aidhu tafadhuli tami, ana fadhila zilizokamilika. Qala Ibnu Abbasi radhiyallahu anhuma wa ardahu, anasema dhurrahmati biauliyaihi, Mwenyezi Mungu ni mwenye rehma kwa wapenzi wake. Wa ahli taatihi, Mwenyezi Mungu ni mwenye rehma kwa watu wanaomtii. Waqala ghairuhu, mwana wazuoni mwingine akasema katika tafsiri ya kauli yake Allah dhurrahma, akasema yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye rehma bijamii lkhalqi, kwa viumbe wote. Wa min rahmatihi, na katika jumla ya rehma zake Mwenyezi Mungu, taakhirul intiqami minal mukhalifina, ni kule kuchelewesha kuchukua adhabu kwa wale wanaokwenda kinyume na amri zake. Lau ingelikuwa Allah subhanahu wa ta'ala kila anayekosea amchukulie hatua papo kwa hapo, ingelikuwa hakuna yoyote aliyobaki katika dunia hii. Hakuna yoyote anayeweza kusimama na akawa amesema maneno ya haki kwamba yeye hajapatapo kumuasi na kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna huyo. Basi Allah ingelikuwa anachukua hatua kwa kila mmoja wetu anapokosea, asingelimbakisha kiumbe yoyote katika dunia, kwa sababu sote tunamkosa Allah subhanahu.
Lakini kinachotufanya tuwepo mpaka leo, kinachotufanya tuwepo mpaka kesho ni ile kauli yake Allah, wa rahmati wasiati kulla shay'in, na rehma zangu mimi Allah zimekienelea kila kitu, kila kitu uwepo wake katika dunia, kila kitu kuvuta kwake pumzi, kila kitu kupata kwake riziki kunatokana na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hivyo mtukufu subhanahu wa ta'ala. Qala Abu Suudi, mwana wazuoni mwingine anasema, wafihi, ndani ya maelezo ya aya hii, tambihun, kuna uzinduo. Allah anawazindua viumbe ala anna ma salafa dhikiruhu, kwamba yale yaliyokwisha kutangulia kutajwa, minal irsali, katika suala zima la kupelekwa mitume, laisa linafuihi, hakupeleka mitume Allah kwa ajili ya kutarajia manfaa kutokana na ujumbe aliyoutuma, sio madhumuni yake hayo, bal litarahumihi ala alibadi, bali Mungu kawapelekea mitume watu ni kwa sababu ya rehema zake kwa viumbe, si kitu kingine. Hamaanishi Mwenyezi Mungu kuwaleta mitume kwamba kutarejesha faida kwake yeye. Kawaida ya mfalme anapompeleka mjumbe anatarajia apate manufaa kutokana na mjumbe yule. Tumemuona Salman alaihi salam alipomtuma Hudhudi kupeleka ujumbe kule kwa mama Balkisi, alitarajia atakaporejea arejee na faida ya kwamba yule mama Balkisi anakuja katika Uislamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupeleka ujumbe kwa malengo ya kupata manufaa. Amepeleka ujumbe kwetu sisi kwa ajili ya kuturehemu. Ametuletea mitume watufundishe tauhidi, watufundishe risala, watufahamishe bi'tha, watufahamishe nushur, watufahamishe aljanna wan nar, kwa ajili ya kutaka Allah aturehemu, si kwa sababu ya kurejesha manfaa kwake. Al-Imamu Ibn Suud Abu Suudi anatusomesha hivyo katika tafsiri Dhurrahmati. Mwenyezi Mungu ni Bwana wa rehma, kwa maana wafihi tambihu, Mungu hapa anatuzindua tuzinduke, tufahamu, tuwe na uelewa ala anna ma salafa dhikruhu, kwamba yale yote yaliyotangulia utajo wake, minal irsali, kutokana na suala zima la kupeleka mijumbe kuanzia Adam mpaka kufika Nabii Muhammad, laisa linafuihi, si kwa sababu Mungu alikuwa anataka manufaa, bal lirahmatihi ala alibadi, bali amefanya hivyo Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya rehma zake kwa viumbe. Mungu anataka awarehemu, na hamuwezi kupata rehma za Allah kama hamukumtambua Allah. Hamuwezi kupata rehma za Allah kama hamkutekeleza twaa ya Allah. Kwa hivyo, ili Mungu apate kuwarehemu, kakuleteni mitume wa kufahamisheni nani Allah na nini anastahiki Allah. Tayib, iyasha, kwa kuwa Mungu hanufaiki na nyinyi, kwa kuwa Mungu hakuwaumba nyinyi kwa malengo kwamba nitafaidika na moja na mbili tatu, kuwathibitishia kwamba hana uhitaji na nyinyi. Iyasha, kama Mungu atataka, yudhihibukum, anaweza akawaondosha katika dunia nyie muliopo katika dunia bila ya kupata hasara yoyote.
In yashaa yudhhibukum ay law shaa la ahlakakum, lau Mungu angelitaka angeliwaangamiza. Ayuhal usati biadhabi listiisali, kwa kuwapelekea adhabu ya kuwamaliza. Wayastakhlif min ba'dikum ma yashau, na baada ya kuwaangamiza nyinyi akaleta mbadala wenu nyinyi viumbe anaowataka yeye. Nyinyi muko katika dunia, Mungu aliwaleta baada ya viumbe aliyowaangamiza na kuwafukuza katika dunia. Viumbe hao walioishi mwanzo katika dunia walikuwa majini. Walipofanya fujo, Mungu aliwafukuza katika dunia yake, akawaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi kwa hakika nimekusudia kumpeleka mtu atakayesimama kwa kupitisha hukumu na maamrisho yangu katika hiyo dunia. Kwa kuwa malaika wana kumbukumbu walichokifanya Abul Jinni, walichokifanya majini katika dunia, wakarudi katika kumbukumbu wakamwambia, unapeleka katika dunia atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Kwa nini ya Rabbi, kama kuna ulazima huo basi tusiende sisi, au sisi ukatuacha hapa tulipo tukawa tunatekeleza twaa, kuliko kuwapeleka watu watakaofanya fisadi. Qal inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninafanya ninayoyajua ambayo nyinyi hamuyajui. Kuna faida kubwa ya kumpeleka kiumbe anayeitwa mwanadamu kwenda kukaa unaibu wangu wa kupitisha hukumu zangu katika dunia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika kututhibitishia kwamba hana uhitaji na sisi, wala hafaidiki na sisi, wala hafaidiki na ibada zetu, anatuambia in yasha yudhihibukum, kama anataka anaweza akawaangamiza. Wayastakhlif min ba'dikum ma yashau, na akawaleta badala yenu nyinyi viumbe wengine anaowataka yeye Mwenyezi Mungu. Na hapa katumia ma. Ma ni kitu ambacho aghalabia katika lugha kinazungumziwa kitu kisichokuwa na akili. Anaweza akaleta viumbe wengine hata hawakawa hawana sifa ya kibinadamu. Anaweza akafanya hivyo Mwenyezi Mungu. Aiwa ata bi khalqin akhar amthal minkum wa atwa, wakawa hawa wako vizuri zaidi na watiifu zaidi kulikoni nyinyi muliopo leo. Kama anshaakum min dhurriyati qaumin akharin, kwa sababu nyinyi muliopo leo duniani si wa mwanzo, nyinyi wenyewe amewafanya muwepo kutokana na kizazi cha watu wengine. Nyinyi ni kizazi cha watu wengine. Kama Mwenyezi Mungu aliweza kuwafanya waliokuzaani nyinyi akawaondosha wote duniani, basi hashindi Mwenyezi Mungu kuwaondosha nyinyi akawaleta viumbe wengine. Maneno yote haya Mwenyezi Mungu anakusudia kutilia mkazo wa rabbuka alghaniyu, Mola wako hana uhitaji. Kama wewe ndiye muhitaji, ipendekeze kwa Mola wako upate radhi zake. Wala Mungu hana uhitaji kwako wewe, na ndio maana hajipendekezi kwako, akakwambia faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, anayetaka muache aamini apate rehma na radhi za Mola wake, na asiyotaka yuko huru. La ikraha fi dini Hakuna kulazimishwa mtu akatandikwa mabakora lazima aingie katika Uislamu. Dini ya Uislamu haina taratibu hizo. Kwa nini ya Rabbi? Anasema kad tabayyana rushdu minal ghayy, hidaya iko wazi, Mungu kashaelezea faida zake. Upotovu uko wazi, Mungu ameshaelezea hasara zake. Katabayana rushdu minal ghayyi faman yakfuru bitaghuti wa yu'minu billahi faqad istamsaka bilurwati lwuthqa la nfisama laha. Kwa hivyo hilo ulielewe kwamba Mwenyezi Mungu anapokuamrisha kuswali, anapokuamrisha kumi laila, anapokuamrisha funga za sunna, anapokuamrisha sadaka, usifikirie na kuwaza kuna maslahi yoyote yanayorudi kwa Allah subhana. Hayarudi maslahi yoyote kwa Allah, bali Mungu amekuwekea ibada hizo ili wewe uzitekeleze kwa haki na uadilifu, iwe sababu ya kupata rehma za Allah. Kama utaki basi. Tayib, Mola wetu anatuambia hivyo, wayastakhlif min ba'dikum ma yashau kama anshaakum min dhurriyati qaumin akharin. Na hilo sigeni, kwa sababu nyinyi sio aliyewaumba mwanzo na kuwaweka katika dunia. Kuna wengine wameshapita, Mwenyezi Mungu ameshawachukua. Kwa hivyo nyinyi ni kizazi cha watu wengine. Qauman min dhurriyati qaumin akharin, ay kama khalaqakum wabtadaakum, kama alivyokuumbeni akawaanzilisheni, min baadi khalqin akharin, baada ya kuumba viumbe wengine, kanu qablakum, ambao hao walikuwapo kabla yenu. Qala Abu Hayyan, Abu Hayyani anatusomesha anasema, watadhammanatil ayatu, hii aya hii imechukua ujumbe. Watadhammanatil aya, hii aya hii imechukua ujumbe. Shekhe anasema ujumbe gani huo? Attahadhira, ujumbe iliyokuja na aya hii ni kuwahadharisha watu min batshillahi, kwamba Mwenyezi Mungu wakati wowote anaweza akachukua hatua za maangamizi. Min batshillahi fi taajili bil ihlaki, katika kuwaharakishia watu adhabu. Hii aya imebeba ujumbe huo kwamba Mwenyezi Mungu msifikirie kwamba anaona tabu na atakuwa hawezi kuchukua hatua, anaweza akachukua hatua wakati wowote. Kwa hivyo Mungu anatupa tahadhari, ishi kwa uangalifu, ishi kwa tahadhari. Kipi anakiridhia Mola wako, kipi asichokiridhia, ili isije ikafika hatua ya Mwenyezi Mungu kuwachukulia wakazi wa duniani hali ya kuwa wewe uko nje ya taa ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo tahadhari ambayo imebebwa na aya tunayoisoma. Innama tuaduna laatin, Mwenyezi Mungu anasema mnayoahidiwa yote yanakuja. Na wametwambia wenye kusema kullu atin qaribun, kila lenye kuja lishakaribia hilo. Innama hakika si vingine inna hakika ma tuaduna, kila mnachoahidiwa walimwengu, basi muelewe la atin, wallahi kiko njiani kinakuja. Ukisikia kiyama kinakuja, ukisikia moto unakuja, ukisikia pepo inakuja, ukisikia hisabu inakuja, ukisikia mizani inakuja. Kullu atin, Kila kinachokuja kiko karibu. Wanatuambia wenye kusoma, wanazungumza maneno kama hayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuhakikishia inna ma tuaduna laatin, ai ma tuadunahu, yale mnayoahidiwa, mimajii saati, ambayo ni suala zima la kuja kiyama, walhashiri, na kukusanywa watu kwa ajili ya hisabu, la waqi'un la mahala, ilo jambo linakuja si vingine. Kama kuna mtu anataka kuchukua bidhaa zake, afunge funge, aelewe hiyo hatua au safari inakuja. Inna ma tuaduna la atin, eleweni kile mnachoahidiwa kinakuja. Wama antum bimuujizin, na kitakapokuja kiyama hakuna atakaye kuwepo katika nyinyi atakayeshinda mbio kumkimbia Allah kwamba kisimdiriki kiyama. Bal yuridu linsanu liyafjura amama, yuko kafiri huko anataka kukanusha yanayokuja. Bal yuridu linsanu liyafjura amama, bali yuko kafiri anataka kukataa yanayokuja. Na katika jumla ya alama za kukataa kwake, yasalu ayana yaumul qiyama, anafika mahala anauliza kama kweli kiyama kipo basi lini? Hebu tupeni siku hasa rasmi. Yasalu ayana yaumul qiyama, anauliza lini kiyama. Mwenyezi Mungu anasema ishara za ujio wa kiyama, fa idha bariqa albasar, macho yatakapokodoka, wa khasafa ndiyo alqamar, na mwezi utakapopoteza nuru, kwamba hautakuwa tena na kazi ya hapa duniani. Wajumia shamsu walqamaru, na vitakapokusanywa mwezi na jua, kwa sababu kazi yake vitakuwa vimemaliza. Yakitokea haya, yaqulu linsanu, huyo aliyekuwa anauliza lini hicho kiyama kama kweli, atasema akilalama, yaumaidhin, siku hiyo, aina almafar, leo mtu akimbilie wapi awe salama? Aina almafar, yule yule aliyekuwa anakiuliza kiyama, yakitokea haya ndiyo atakayepiga kelele aina almafar, na Mwenyezi Mungu atamjibu kupitia malaika wake, kalla, kwa hakika la wazar, leo hapana mahala pa kukimbilia utakapokuwa salama kuepukana na kiyama. Ila rabbika yaumaidhinil mustaqar, safari hii utaongozwa unakwenda zako katika uwanja wa hukumu wa Mola wako. Sasa anakwendaje huyu aliyopinga kiyama? Anakwendaje aliyoikataa dini ya Allah? Anakwenda kwa Mungu, fala saddaka wala salla walakin kadhaba watawalla, si ndio? Anakwenda katika hali hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu ndio anatuambia innama tuaduna laatin, kwa hakika kile mnachoahidiwa usoni tunakokwenda kuna kitu kinaitwa kiyama, na hichi kiyama ndipo watu watakapofanyiwa sensa katika matendo yao. Umefanya amali gani zitakubeba kupata radhi za Allah? Maana ya kutuhakikishia kwamba kiyama kinakuja, Allah anakutaka wewe uchukue fursa huu uhai wako uutumie katika maandalizi ya kwenda kukutana na Allah. Maandalizi yake nini? Amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Hayo ndiyo maandalizi ya kiyama, kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Ukaogopa kwenda kusimamishwa mbele za Allah na sifa ya ushirikina, na sifa ya zinaa, na sifa ya uchawi, na sifa ya mabaya yote, ukawa unaogopa, ukawa unaishi kwa tahadhari. Mungu anasema mwenye kuishi hivyo katika dunia, fa innal jannata hiya almaawa, asiwe na wasiwasi, pepo ndiyo makazi yake. Tayib, Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala katika maelezo kama hayo tuliyoyasoma katika Suratul Qiyama ameyaleta katika Suratu Taha. Anasema yaumaidhin, siku hiyo itakapokuwa pamepulizwa parapanda, kwa maana ya Kiyama tayari watu wanafufuliwa. Yattabiuna daiya, watu wote watamuitika na kumfuata yule atakayekuwa anawalingania watu watoke katika makaburi yao kwa ajili ya kwenda katika uwanja wa hisabu. Yattabiuna daiya, watamfuata mlinganiaji wa Allah. La iwaja lahu, huwezi ukenda kinyume kumuacha mlinganiaji wa Allah, ni lazima uende. Waonaje siku ya kutoka Makunduchi, yale magari ya bure yanayopakia watu bila ya kuzingatia usalama wa barabarani, siku ambazo hata wale askari wa usalama wanakuwa likizo barabarani, mwenye kuning'inia katika mbao, mwenye kuning'inia katika bodi, anayekaa katika stelingi ya dereva, aliyempakata mke wa mtu. Hakuna sheria siku hizo. Wewe huna nauli, unataka kuja kuwatembelea ndugu zako huku mjini, unajifanya na wewe unakwenda mkutanoni, lakini gari ile haiwezi kukushusha hapa meli nne. Ni lazima ukafike kwanza katika uwanja wa Mshikamano penye mikutano ya mikoa mitatu, si ndio? Alafu kama utataka kupenya, ndio upenye uje kumwangalia ndugu yako meli nne, au sivyo inavyokuwa? Basi Mwenyezi Mungu anatuambia siku hiyo, yattabiuna daiya, watu wote watakwenda katika viwanja vya mshikamano. La iwaja lahu, hakuna atakayeshuka njiani wala kuelekea barabara nyingine. Wakati wanakwenda watu hao, khashaatil aswatu lirrahmani, sauti za watu wote zitakuwa zimenyenyekea, zimeshuka chini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhana. Fala tasma'u illa hamsa, siku hiyo husikii sauti ya mtu isipokuwa utasikia ile michakato ya miguu ya watu. Watu wote wanakwenda katika uwanja huo wa Allah. Hiyo ni siku ya Kiyama. Allah akaendelea kusema yauma idhin, siku hiyo kwa uzito wake, la tanfau shafaatu, hakuna uombezi utakaonufaisha, illa man adhina lahu rahmanu, isipokuwa uombezi wa yule aliyepewa ruhusa na Allah, ombea. Waradhiya lahu qaula, alafu akaridhika Mungu na maneno ya huyo atakayepewa ruhusa ya kuombea. Wa'anatil wujuhu lilhayyil qayyum wa qad khaba man hamala dhulma. Siku hiyo nyuso zitakuwa zimesarenda, zimeshuka, zimedhalilika kwa Bwana mwenye uhai, uhai usiyekuwa na mwisho, Al-Qayyum, anayesimamia kila kitu. Allah anasema hiyo siku hiyo, waqad khaba man hamala dhulma, kwa hakika ametoka mikono mitupu yule atakayeondoka duniani ikiwa amebeba dhulma. Dhulma sehemu kubwa katika Qur'ani inahusishwa na ushirikina, kama alivyokuwa mzee Luqman anamwambia mwanawe, la tushiriku billah inna shirka la dhulmun adhim. Kwa hivyo amekula hasara Mtu atakayeondoka duniani zigo alilobeba ni zigo la dhulma, kala hasara siku hii. Mungu anatuambia innama tuaduna la ati. Haya tunayoyasema Waislamu sio kutishana, haya yanakuja kwa uhakika. Aliyeiumba dunia anatuambia hivyo, la atin, yanakuja. Wama antum bimuujizina, na nyinyi hamtaweza kushinda mukamkimbia Mwenyezi Mungu asiwapeleke katika uwanja wa hukumu, hamuwezi. Aila takharujuna an kuduratina, hamtoweza kutoka mukaepukana na kudura yetu. Wa iqabina, hamtaweza kukimbia mukasalimika na adhabu yetu, haiwezekani hiyo. Wa in rakibtum fil harbi, hata kama mutapanda katika kukimbia, matna kulli saabin wa dhalulin, hata kama mutapanda mgongo wa kila kilicho kigumu, eleweni Mungu atawatia mkononi. Qul, sema Muhammadi, uambie jamaa zako, na hapa wanakusudiwa washirikina. Ya qaumi, enyi jamaa zangu, i'malu, fanyeni matendo yenu, ala makanatikum, kwa mujibu wa akida na imani zenu. Nimewafikishia ujumbe wa Mola, nimewafikishia dini ya haki, nimewafikishia yatakayokupatieni radhi, bado hamkuyataka. I'malu ala makanatikum, fanyeni mnavyotaka kwa mujibu wa misimamo yenu. Mimi sina uwezo wa kuwalazimisha muache huko, kama alivyosema Mola kumwambia mtume wake, innama anta mundhiru, sawa eh? Anasema lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Fadhakkir, wajibu wako wewe ni kuwakumbusha watu. Fadhakir innama, hakika si vingine, anta mudhakkir, wewe ni mkumbushaji tu. Lasta alaihim bimusaitiri, wewe huna mamlaka ya kuwalazimisha watu lazima wamwabudu Mungu. Uwezo huo sio wako na haunao. Illa man tawalla, isipokuwa huu ujumbe wa Mungu tunaofikishiana, atakaye upuuza wakafara, akenda kinyume na ujumbe huu, Mungu anachukua ahadi, anasema fayuadhibuhu Allahu aladhaba alakbara, Mungu hatomuacha salama maadamu umemfika ujumbe wa Allah. Amesikia zinaa haramu, amesikia ushirikina haramu, amesikia riba haramu, amesikia wizi haramu, amesikia kunyang'anya haramu, alafu yeye akayafanya hayo hayo, fayuadhibuhu Allahu aladhaba alakbar. Inna ilaina iyabahum, hawana pa kukimbilia hao, marejeo yao ni kwetu sisi. Wa inna alaina iyabahum wa inna alaina, na hisabu yao sisi ndiyo tutakaosimamia. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Unapita wapi mja wake Mwenyezi Mungu kama hukupita katika njia ya kukupatia radhi zake? Tayib, qul ya qaumi imalu ala makanatikum, ay qul lahum ya Muhammad ya qaumi ithbutu ala kufurikum, bakini katika ukafiri wenu, oteni mizizi huko. Wa muadatikum li, endeleeni kunifanyia uadui. Waamalu ma antum amilun, fanyeni mnayoyafanya, endeleeni kufanya mtakalo. Mfasiri anatuambia wal amru huna litahadidi, Amri ya Mungu hapa sio ya kuridhika, hii ni ya makamio. Sawa sawa na mzazi kumwambia mwanawe, sio babako mie, sijakupeleka shule, sijakupeleka chuoni, sijakufanyia moja mbili tatu, yote umenifanyia baba, basi kama mimi baba yako usifanye jambo fulani. Akafanya, alafu ukamwita tena ukamwambia, basi wewe sitaki kunisikiliza, fanya hii amri. Wewe hutaki kunisikiliza eh? Fanya amri hii. Haimaanishi kwamba ndiyo baba karidhika. Umekwenda na mchumba wako umemuokota huko, ukamwambia baba, huyu ndio mimi, kama si huyu na kwenda kuruka michenzani. Ushafahamu? Baba akakwambia huyu hatufai, anatokana na familia gani? Ah, familia ya ule mpunga mkavu. Huyu hatufai, huyu familia yake na mpunga mkavu, mie nawajua, familia ile haioleki. Baba, mimi ndo nishaoza hapa. Kila akikupa nasaha akaona bado, akakutafutia na wajomba zako, akaona bado, akakutafutia na walimu waliokusomesha chuoni, akaona bado, akakuitia na wazee wakakuweka kitako, bado hukusikia. Akakwambia kama hutaki uamuzi wako mwenyewe, sio baba karidhika kwa mke huyo, yatakuja kukukuta. Na watu wengi yanawakuta katika ndoa zao, badala ya kupata utulivu inakuwa mashaka na nakama, kwa sababu ndoa zao zilikuwa za kufosi. Anatwambia Mwenyezi Mungu, wa'malu ma antum amilun, anawambia makafiri fanyeni mnayoyataka. Wal amru huna litahdidi kaqaulihi i'malu ma shi'tum, fanyeni mnalotaka. Inni amilun, na mimi Muhammadi na wafuasi wangu tutatekeleza ibada kwa mujibu wa vile ambavyo ametuamrisha Mola wetu, Minathabati ala dinihi, Mola wetu ametutaka tuwe na msimamo katika dini yetu. Dini yako usiifanyie maskhara, ikamate dini yako usiku na mchana, ikamate dini yako ukivaa uniform huna uniform, ikamate dini yako ukiwa ofisini, ukiwa nje ya ofisi, dini yako ikamate mahala popote ulipo. Huelewi umauti utakufika mahala gani. Isitoke katika midomo yako kwamba ndio umeshavaa fomu yako ukawambia watu kwamba hapa usilete masuala ya dini hapa. Apeleke wapi? Na hasa ukizingatia hapa Zanzibar sote karibu ni Waislamu. Akikwambia nisaidie au ilikosa kwa bahati mbaya, nisamehe ndugu yangu kwa ajili ya Allah, unamwambia mtu usilete dini hapa. Alete nini? Kinachokuunganisha wewe na ndugu yako ni nini kama si dini? Unawezaje kumuonea huruma mtu kama si kupitia dini? Alafu unakwenda kusema usilete habari hizo hapa. Ndugu yangu, usihadaike na cheo chako, hata kama una nyota 5 usihadaike nazo. Ndugu yangu, hata kama ukatibu mkuu usihadaike na cheo hicho. Hata kama umefika katika uwaziri usihadaike na cheo hicho. Nafasi yoyote aliyokufikisha Mungu ya mali usihadaike na cheo hicho. Ndugu yangu, Mungu anatuambia innama tuaduna la ati. Tayib, inni amilun ay amilun ma amarani bihi rabbi minathabati ala dinihi. Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi tuthibiti na kustakiri katika dini yetu. Allah anasema fasaufa taalamuna, anawambia wale wanaokwenda kinyume na amri zake, baada ya muda si mrefu mtakuja kufahamu man takunu lahu aqibatu dari, nani atakuwa na mwisho mwema. Mtakuja kujua hapo mtakapokuja kujua, lakini mnajua wakati huo hamna tena uwezo wa kujirekebisha, sio? Kuna watu wamejua wakati wanavuliwa roho kwamba kumbe walizama katika dunia katika jambo ambalo halikuwa na faida yoyote, lakini wakati wanavuliwa roho, nani anaweza kubadilisha matokeo?
Ujanja wa kubadilisha matokeo ni hapa duniani tu. Umefahamu bwana? Refa anaweza akapewa chochote, akaahidiwa chochote, akakataa penalti iliyokuwa goli la haki. Ushafahamu eh? Kwa sababu tu ukaahidiwa chochote. So, umewaona Simba bwana, umechukua ubingwa. Penalti feki bwana, kipa katoka. Umefahamu eh? Kwa hivyo matokeo unaweza kubadilisha hapa kama umeshamnunua refa, lakini wakati wa kutolewa roho, dhulma umeshafanya, ulikuwa ukihonga marefa pale, huwezi kubadilisha matokeo. Ukamwambia Israeli, hebu nipe angalau wiki moja nende nikafanye tauba eh? Firauni alipoona ukweli umedhihiri, sasa anakwenda kwa Mungu, matokeo hawezi kubadilisha. Alisemaje? Amantu birabbi billadhi amanat bihi banu Israila, na mimi nimemwamini Mungu aliyemwamini Bani Israila. Anaambiwa alana, imani yenyewe sasa hivi tena. Yaani alikuwa anataka kubadilisha matokeo eh? Uone ujanja wa Firauni huo, azani angali kule kule Misri. Unaelewa? Mtakuja kuelewa man takunu lahu aqibatu dari, nani atakuwa na hatima njema? Ni sisi tunaoshikamana na amri za Allah au nyinyi munayeamua kuishi mnavyotaka wenyewe? Mtakuja kujua. Ai fasaufa taalamuna, mtakuja kujua ayuna takunu lahu alaqibatu lmahmuda, ni yupi kati yetu atakayekuwa na mwisho wenye kushukuriwa na kupongezwa fi daril akhira. Baba, mwisho mzuri akhira eh? Sio mwisho mzuri hapa duniani. Kuna watu anajua kabisa baada ya miaka miwili mimi nastaafu, umefahamu, lakini anatizama pensheni yake atakuja kupewa kiasi gani, sijui mnaita kiinua mgongo, sijui kidude gani kile, anakwenda kuchukua kusoma tena eh? Anakwenda kusoma, akirudi kusoma hafikii tena mule kazini, kashapewa barua ya kustafu, lakini kule anapeleka cheti chake cha elimu anayomalizia pale kazini, anatengeneza mustakbal ili atakapokuja kuchukua yale, sijui ndio mnaita pensheni ya Rabbi, sijui kitu gani kidogo ya pande juu. Uongo bwana, anatengeneza mustakbal. Mimi ninakwambia kama unataka kutengeneza mustakbal, tengeneza mustakbali wako wa akhera. Mtume anawaambia watu, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti, mtu mwenye busara mwenye kutengeneza mustakbali ni yule ambaye anayaangalia mapungufu ya nafsi yake, alafu anajipinda kufanya amali zitakazokuja kumsaidia baada ya kufa kwake. Wal ahmaku, mtu mpumbavu mjinga, man yutbiu nafsahu hawa, ni yule ambaye nafsi yake inataka nini anaitii kuitekeleza, lakini bado akawa anatarajia atakapofikwa na umauti atapata neema na amani kutoka kwa Allah. Huyo ni mtu mpumbavu, ahmaku, mwanda wazimu. Fahamu, angalia mustakbali wako. Innahu, Mwenyezi Mungu Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innahu la yuflihu dhalimuna, Mwenyezi Mungu anatangaza hawatafanikiwa madhalim, hawafanikiwi duniani na wala hawatafanikiwa akhera. Madhalimu hawafanikiwi. Hata kama unaweza ukaona kwa macho haya yasiyoona, ukamuona mtu kafanya dhulma, alafu kafika katika nafasi fulani ukadhani kama amefanikiwa, kumbe alipofika hapo ndio amekwenda katika hilaki na nakama. Mwenyezi Mungu anatangaza dhalimu yoyote hafanikiwi. Haya ni maneno ya Allah subhana. Innahu innal hala washan la yuflihu dhalimun, imekuja kwa la nafia, Mdhalimu yoyote hawezi kufanikiwa. Ay la yanjahu wala yafuzu bimatulubihi, kwa yale anayoyataka. Man kana dhalima, yoyote atakayekuwa dhalim. Qala Zamakhshari, Imamu Zamakhshari anasema fil aya tariqun, kuna njia hapa Mungu katuwekea njia, minal indhari, njia yenyewe ni ya uhofisho, latifin, wa ndani kabisa, latifil maslaki, njia yake ya kufikia huko iko ndani kabisa, nyembamba kabisa. Fihi, ndani yake, insafun fil maqal wa adabun hasanun, kuwa na insafu katika maneno na kuwa na adabu nzuri. Maa tadhammuni shiddati lwaidi walwuthuqi bi anna almundhira muhiqun walmundharu mubtilun, anayehofisha yuko katika haki, anayehofishwa yuko katika batil. Anatuambia hivyo. Aya kama hizi Mwenyezi Mungu amezileta katika Suratu Ghafir, amezileta katika Surati Nur. Katika Suratu Ghafir Mwenyezi Mungu anasema walladhina amanu, wale walioamini imani ya kweli, fil hayati dunia, wakaamini wakiwa katika uhai wa ulimwengu, wa yauma yaqumul ashhad, wakaiamini na ile siku ambayo mashahidi watasimama kutoa ushahidi. Yauma la yanfa'u dhalimina ma'adhiratuhum, hii siku ambayo watasimama mashahidi kutoa ushahidi, siku hii wale madhalimu walioishi katika dunia na dhulma hawatanufaishwa na kule kuomba radhi kwao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wakisema samahani, siku hiyo Mungu hawasikilizi. Tunafahamiana? Madhalimu hawatapata nafuu yoyote. Anazungumza alladhina amanu, wale walioamini, fil hayati dunya wa yauma yaqumu al-ashhad, wakaiamini na siku ambayo watasimama mashahidi. Tulisoma kauli ya Mwenyezi Mungu ambayo ilisomwa na Ibn Mas'udi baada ya kuambiwa na Bwana Mtume, hebu nisomee na mimi Qur'ani. Ibn Mas'udi anamuuliza Bwana Mtume, nikusomee wewe Qur'ani na wewe ndio Qur'ani imeteremshwa kwako? Mtume anamwambia, na mimi nataka niisikilize kutoka katika kinywa cha mtu mwingine. Akaanza kusoma Ibn Mas'udi mpaka akafika katika kauli ya Mwenyezi Mungu, wa kaifa idha ji'ina min kulli ummatin bishahidin wajiina bika ala haulai shahida. Mtume alimwambia Ibn Mas'ud hasu basi. Mtume akiangaliwa anamwagika machozi katika macho yake. Anamwagika machozi kwa maneno gani? Wa kaifa idha jiina min kulli ummatin, hali itakuwaje pale tutakapouleta kila umma bishahidin, tukauambatanisha na shahidi wao. Wanasema shahidi ni mtume wa umma huo. Wajiina bika, tukakuleta na wewe Muhammad, ala haulai, kwa hawa ummati wako, shahida, ukiwa shahidi. Kazi au hali itakuwaje? Tumeanalia hali nzito siku hiyo. Kwa hivyo waumini wanaiamini siku hii inakuja, siku ambayo yauma la yanfa'u dhalimina ma'adhiratuhum wala humul la'natu, na wale ambao madhalim hawakuiamini siku hii wamethibitikiwa na laana, wala hum suu dari, na wana mwisho mbaya siku ya Kiyama. Madhalimu wote wana mwisho mbaya siku ya Kiyama. Katika surati Nuri Allah anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi, wale watakaoamini kikweli wakafanya matendo mema lazima ndio washike nafasi katika dunia.
La yastakhlifannahum fil ardi. Ukiona sisi tumewekwa reserve katika uongozi wa dunia, maana yake imani yetu, matendo yetu mema hayakufikia kutupa nafasi ya kuwa sisi tuwe viongozi. Lakini katika hii ardhi Mwenyezi Mungu amechukua ahadi uongozi atupe sisi. La yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowafanya viongozi waliotangulia kabla yetu. Akina Abubakari walitawala dunia, akina Umar walitawala dunia, akina Uthmani kadhalika. Kama stakhlafanna alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum, na Mungu atawapa tamkini ya dini yao, alladhi irtadha lahum. Dini ya Uislamu ndiyo dini ambayo Mungu amewaridhia. Leo tunaabudu kama tunaiba vile, tuna wasiwasi, hatuna nafasi, hatuna hukumu za Allah, hatuna mikopo ya Kiislamu. Kama tunaiba vile tunaishi katika dunia. Kwa sababu gani? Hatukupambika na sifa ya imani na kufanya matendo anayoyaridhia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaahidi kama watu wangelikuwa na sifa hiyo, wala yubaddilanna lahum wala yubaddilannahum, na Mwenyezi Mungu angeliwabadilishia watu hao waumini wenye kufanya matendo mema, min ba'di khawfihim amna, wasingeliishi kwa hofu watu wakalala na ng'ombe chumbani bwana. Umefahamu eh? Ingelikuwa watu wako waumini kikweli kweli, wasingelilala na ng'ombe chumbani. Leo ng'ombe tunalala naye chumbani. Ukitaka kuzungumza na mama watoto mpaka uhakikishe kalala, au sio? Na sijui ng'ombe utamkuta wakati gani kalala, maana kila time na yeye anakula majani tu. Haya, tachelewa kuzaa. Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu Subhana kwamba angelitubadilishia hali, min ba'di khawfihim amna yaabudunani wala yushirikuna bi shay'a, wawe wakiniabudu kwa nafasi na wala hawatanishirikisha na chochote. Mungu anachukua ahadi hii hapa tulipofika, kama tuko katika hali hii anayoizungumza Mungu, walillahi alhamdu. Lakini siamini kama tunaweza tukakubali kwamba sisi tuko katika hiyo hali ya amani, tuko katika hiyo hali ya kupewa uongozi, tuko katika hiyo hali ya kuabudu kwa nafasi. Sidhani kama tunaweza tukakubali sisi tuko katika nafasi hiyo. Kwa kuwa hatujaifikia nafasi hiyo, maana yake vigezo vya alladhina amanu wa amilu salihati hatujavikamilisha. Tuzidi kufanya ibada, Mungu atatupa uongozi katika dunia. Tunakwenda pamoja. Innahu la yuflihu dhalimuna, Mungu anaahidi madhalimu hawafanikiwi. Wajaalu lillahi ma dharaa min alharthi wal an'ami nasiba. Mwenyezi Mungu akiendelea kutaja machafu ya makafiri na washirikina, anasema wajaalu, washirikina wamejaalia, lillahi, kumjaalia Allah subhana, mimma dharaa min alharthi, katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba katika ardhi, wal an'ami, na katika wanyama aliyowaumba wamemjaalia nasiban, Mungu na yeye kumpa fungu. Yani katika mazao yao wanayolima wamejaalia kumpa Mungu fungu. Katika wanyama wao wanaofuga wamejaalia kumpa Mungu fungu. Aijaala mushriku Quraishin lillahi mimma khalaqa, kutokana na kile alichokiumba Mungu, minazari wal an'am nasiban, wamemjaalia Mungu awe na fungu. Yunfiqunahu, fungu hilo huwa wanalitoa ala alfuqarai, kuwapa mafakiri, lakini walishurakaihim naswiba, kosa liko hapo eh? Na wale masanamu yao, waungu wao wale wakimwacha Allah, nao wamejaalia katika mazao na wanyama wao Wamewajaalia fungu, yusrifunahu, wanalitoa hilo ila sadanatiha, kuwapa wale wakubwa wanaoshughulikia hayo masanamu kwa ajili ya waungu wao. Qala Ibn Kathiri hadha dhammun wa tawbihun, na hii ni lawama na kutahayarishwa minallahi, kunakotoka kwa Allah, lilmushirikina, kwenda kwa washirikina, alladhina btadau bid'an, ambao wameanzisha uzushi huu, wa kufran wa shirka, wameanzisha ukafiri huu na shirki hii, wajaalu lillahi shurakaa, wakamfanyia Mungu wanao washirika, wa huwa khaliqu kulli shay'in subhana, na yeye Allah ndiyo muumba wa kila kitu, Bwana aliyetakasika. Kwa hivyo wajaalu lillahi ma dharaa min alharthi wal an'ami nasiba, wajaalu lillahi, ndiyo wajaalu lillahi ma dharaa ay khalaqa wa baraa min azar'i wathimari wal an'ami. Anasema subhanahu wa ta'ala, faqalu, wakasema katika midomo yao, hadha lillahi, hili ni fungu la Mungu. Wanapewa nani? Tunawapa mafukara, tunampa Mungu ili fungu lake. Lakini maneno haya bizaamihim, wanasema tu kwa madai, na neno zaam aghalabia katika lugha ni maneno ya uongo. Bizaamihim qala fi tashil wa aktharu ma yuqalu azamu fil kadhibi, ni katika uongo. Tunafahamiana. Kwa hivyo haya ni madai ya uongo wanaposema hadha lillahi, ili ni fungu la Mungu, lakini bizaamihim, kwa uongo wao. Wa hadha lishurakaina, na hili ni fungu la waungu wetu. Sasa uongo unakuja kudhihiri hapa kwamba wanayathamini zaidi masanamu kuliko Allah. Fama kana lishurakaihim, lile fungu litakalokuwa ndiyo la waungu wao, masanamu yao walilokwisha kuliainisha, hata itokee dharura gani, fala yasilu ila Allah, fungu hilo haliwezi likachukuliwa akapewa Mungu, maadamu lilisha kuainishwa la akina Nata, Manata, Suwaa na wengine, hata itokee kesi gani, halibadilishwi fungu hilo, litabakia kwa masanamu. Wa makana lillahi, na lile fungu lililoainishwa kuwa la Mungu, fahuwa yasilu ila shurakaihim, fungu hili la Mungu ikitokea dharura katika mafungu ya wale masanamu, linachukuliwa fungu la Mungu, wanakwenda kupewa masanamu. Sawa? Kwa hivyo masanamu wamepewa kipaumbele zaidi, wanaheshimiwa zaidi. Fahuwa yasilu ila shurakaihim, ay wa ma kana min nasibillah fahuwa yasilu ila asnamihim. Qala Mujahidu, Mujahidu anatuambia kanu yusammuna juz'an min alharthi lillahi wa juz'an lishurakaihim wa awthanihim fama dhahabat bihi rihu min nasibillah, kile kinachochukuliwa na upepo katika fungu la Mungu, min nasibillahi ila authanihim, kikenda kwa masanamu yao, tarakuhu. Wama dhahaba min nasibi authanihim ila nasibillahi radduhu, kile kilichokuwa kule kwa Mwenyezi Mungu kinaweza kikarejeshwa kwa masanamu, lakini akichukuliwi cha masanamu kikapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anasema saa ma yahkumun, haya maamuzi sio, haya maamuzi batil, haya maamuzi si ya haki. Kama ilikuwa kuna usawa na upendo, kama kweli kuna sababu ya kuchukuliwa cha Mungu kupelekwa kwa masanamu, na ikiwa sababu ya kuchukuliwa cha masanamu kipelekwe kwa Mungu, kwa nini cha Mungu kiende kwa masanamu, lakini cha masanamu hakipelekwi kwa Mungu? Haya ni madai batil, na huu ni ugawaji siwo. Alafu hapa wanamshirikisha Mungu na wanaona masanamu yana daraja kubwa kuliko Mungu. Hilo ni katika matendo mabaya. Wakadhalika, Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika Zayyana likathirin minal mushrikina qatla auladihim shurakauhum, kama wanavyoweza kubadilisha matokeo kile cha kwenda kwa Mungu wakakipeleka kwa masanamu yao, vile vile zayyana shurakauhum, wamewapambia washirika wao, mizimu yao, masanamu yao, mashaitani yao, likathiri minal mushrikina, kuwapambia wengi katika washirikina. Wamewapambia nini? Katila auladihim, kuwaua watoto wao. Yani watu kwa imani za mizimu wameua watoto wao, kwa imani za kishirikina wameua watoto wao. Nani aliyewapambia hilo? Shurakauhum, ay mithlu dhalika tazyin fi qismati alqurbani bayana Allahu baina Allahi wa baina alihatihim zayyana shayatinuhum, wamewapambia mashaitani wao, lahum katla auladihim, kuwaua watoto wao, bilwaadi, kwa kuwaua wakiwa wako hai wale watoto wa kike, au binaharihim, au kuwachinja watoto wao, lialihatihim, kuwachinjia waungu wao. Qala Zamakhshari, kana rajulu, huko katika jahilia ilikuwa mtu ya halifu anaapa, la in wulida lahu kadha, kama atazaliwa watoto idadi fulani, ghulaman, wa kiume, la yunhiranna ahadahum, atamchinja mmoja wao kwa kuwashukuru mizimu yake, masanamu yake. Kama halafa Abdul Muttalib, kama alivyoapa babu yake Mtume, alisema akipata watoto idadi fulani, basi watoto wa kiume atamchinja mmoja wao. Ikanasibika wa kuchinjwa awe baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo Mtume anaitwa Ibnu Dhabihaini, mtoto wa vichinjwa viwili. Kwanza baba yake alikuwa achinjwe, lakini vile vile Ismail asli ya nasabu yake au baba yake mkuu, na yeye ilikuwa achinjwe. Sawa. Kwa upande wa watoto wa kike walikuwa wanawachinja kwa kuchukia, kwa nini azae mtoto wa kike? Kwa nini azae mtoto wa kike? Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhib yatawara min alqaumi min sui ma bushira bi, anajificha ficha eti sokoni, anapita huko ndani, akiulizwa, bwana mkubwa, naona haya bwana, mke wangu kajifungua mtoto wa kike. Alafu leo wanakuja kutokea wapumbavu eti wanakuja kusema sasa bwana, wanawake wamekuja kuokolewa, sijui kuongolewa, sijui wamekuja kutetewa, sijui. Wapumbavu wakubwa. Kama utetezi wa wanawake umekuja Uislamu kuwatetea. Mungu ndiyo aliyesema kwamba kuwaua watoto wa kike, kuwanyima mahari watoto wa kike, kutokuwarithisha watoto wa kike, dhulma. Hakuna dini ilisimama kuwatetea wanawake, ni Uislamu. Afu asimama mwanamke leo kwa sababu tu kashapewa shilingi 10, akina mama amkeni tudai haki zetu. Mnamdai nani? Labda ya kukaa uchi. Kama haki hiyo haya idaini, lakini kwa haki Mwenyezi Mungu kakuteteeni na kashakupeni haki zenu, na wallahi mnazipata. Kama kuna mtu anashindwa kutekeleza wajibu wake, hiyo ni dhulma, lakini mwanamke ana haki yake katika mahari, wa atu nisaa sadukatihinna, si ndio? Katika mirathi Mungu amezungumza mirathi yao wapewe, si ndio? Katika maisha ya mke na mume anasema walahunna mithlu ma alaihinna bilmaarufi. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu anatokea mpumbavu anakuja kusema Uislamu unawakandamiza wanawake, huu mfumo dume. Maana ukisikia mfumo dume lugha hiyo, maana yake wanawake wanateswa na Waislamu, ndo maana ya mfumo dume. Asikudanganye mtu, hiyo lugha tu ya kutaka kukuficha wewe. Ushafahamu? Haya, wamepambiwa na washirikina wao kuwaua watoto wao. Mungu anasema saa ma yahakumun, ubaya ulioje wa maamuzi wanayoyatoa.
Tumerudi nyuma. Wakadhalika zayyana likathiri minal mushrikina katla auladihim, huyo shurakauhum ndio failu wa zayyana, sawa eh? Liyuriduhum, liyurduhum, ili wawaangamize au waungu wao wapate kuwaangamiza. Waliyalbisu alaihim dinahum, na wawadanganyishie ile dini yao ya haki walioirithi kutoka kwa Ismail ibn Ibrahim. Walau shaa Allah, kama Mungu angelitaka kutumia nguvu zake, ma faalahu, wasingelifanya hivyo eh? Fadharuhum, waache Muhammad, wama yaftarun, na yale ambayo wanayoyazua. Hapo tutasimama. Lakini katika mnasaba huu wa kuua watoto wa kike, Imamu al-Qurtubi anatuambia katika tafsiri ya aya, anna rajulan min ashabi nabii, kwamba mwanamme mmoja katika masahaba wa Mtume, kana la yazalu mughtamman baina yadai rasulillah, alikuwa haachi kujinamia mbele za bwana Mtume. Faqala lahu rasul, Mtume akamuuliza, malaka takunu mahzunan, una tatizo gani kila wakati na kukuta umejinamia umehuzunika? Faqala ya Rasulallah, anasema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni adhnabtu fil jahiliyati dhanban, mimi kabla ya Uislamu nimefanya dhambi kubwa. Fa akhafu alla yaghfirahu Allahu li, naogopa kwamba Mungu hatonisamehe dhambi hilo. Wa in aslamtu, hata kama nimeingia katika Uislamu, kwa sababu mimi mwenyewe naliona hilo dhambi ni dhambi kubwa mno. Faqala lahu, Mtume akamuuliza au akamwambia, akhbirni an dhambika, ebu nieleze kuhusu hiyo dhambi yako. Faqala ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mungu, inni kuntu minalladhina yaktuluna banatihim, mimi nilikuwa katika wale waliokuwa wakiua watoto wao wa kike. Faulidat liya bintun, nikazaliwa mtoto wa kike. Fatashafaat ilayya mraati, mke wangu akaniomba, huyu tena niachie, huyu tena nibakishie mume wangu, tafadhali tafadhali, huyu nibakishie. Fataraktuha, nikimuacha yule mtoto nikamuacha, hata kabirat, mpaka mtoto akawa mkubwa. Wa adrakat, akaingia katika nafasi ya kuwa mwanamke wa kweli. Wasarat min ajmali nisaa, binti yangu akawa katika wanawake wazuri mno, mtoto masha Allah. Fakhatabuha, wanaume wakaja kumposa. Sasa hapa ndipo anapoona haya eh? Unajua kuna matunda mengine wewe unajua kupanda, kumwagilia maji, kukatia katia manyasi yapate kuzaa, lakini akishakuzaa wewe mwenyewe uruhusiwi hata kuonja. Unajua matunda hayo eh? Yako matunda hayo. Unaweza ukahangaika wewe kuchimba chimba ardhi, ukapanda miti ya matunda, matunda yakaota, ukatafuta mipira ya maji, ukawa unamwagilia, ushafahamu eh? Ehe, mpaka matunda yakazaa, yakawa sasa yako kocha kocha, lakini wewe uruhusiwi kuonja hata tunda hili. Unayajua matunda gani hayo? Hayo matunda mtihani. Sasa bwana mkubwa alipoyaona yale matunda, kuna watu wanayataka na yeye haruhusiwi hata kuonja, haramu yeye kuonja. Subhanallah. Anasema mimi nikamuomba mke wangu, nikamwambia bibi we, naomba uniruhusu mke wangu, mimi nataka kwenda kuwasalimia ndugu zetu, huyu binti na yeye akawaone jamaa zake. Mama akalifurahia hili jambo kwamba anampeleka kwenda kuwaona ndugu zake. Wajua mimi nimeoa Pemba, sasa nina watoto nimezaa hapa Unguja, Rufiji hawakujui. Nikamuomba mke wangu niwachukue watoto wangu angalau wakawe wao wa mwanzo kukuona, wapi amezikwa babu yao, wapi amezikwa bibi yao. Ndivyo inavyotakiwa, lazima uwapeleke watu wakaone asili yao na nasabu yao. Mimi nimefanya hivyo. Sasa bwana mkubwa akampiga kampeni ahali wake, bibi akakubali.
Lakini pamoja na hivyo akarudi kumnasihi, usinidanganye, naomba uwe mwaminifu, naomba unipe ahadi mke wangu, kwa hilo usiwe na wasiwasi. Anasema mwandishi Imamu al-Qurtubi, alichokifanya mama, alimpamba yule mtoto wa kike akapendeza sana. Baba akaongozana naye yule mtoto, akenda zake mpaka nje ya mji huko, akenda katika kisima. Alipofika katika kisima, akakiangalia kisima. Yule mtoto wa kike kashakuwa mama, kashakuwa mwanamke, na ile itikadi anaijua. Akamuangalia baba yake, akaona baba anataka kunitia humu kisimani. Alichokifanya yule mtoto alilia sana. Baba huyu sahaba anasema, nikamuonea hurma mtoto wangu, nikaamua nisogee naye mbele, lakini pale pale ile hamiyatul jahilia ikanishika tena, nikarudi naye yule mtoto, nikamtanguliza miguu juu, kichwa chini, nikamtia mule kisimani. Nikakaa pale kisimani toka kapiga kelele mpaka nikasikia sauti kimya, nikajua kwamba yule mtoto kashafanya nini, shafahamu eh? Lakini mtoto alimnasia baba yake, analia, baba kuwa na huruma. Lakini mzee sheitani akamchukua akamtosa kisimani. Anasema wa makathtu hunaka, nikabaki pale hata nqataa sautuha, mpaka katika sauti yake. Farajaatu, ndiyo nikarudi. Hili ya Rasulallah, ndiyo kila nikikaa halinipi furaha na ninaona kama Mungu hatonisamehe kwa hili. Maneno haya, fabaka Rasulullahi, Mtume mwenyewe alilia. Huu ni ukatili wa kiwango gani? Fabaka Rasulullahi wa ashabuhu, na masahaba waliokuwepo nao wakalia. Wakala, mwisho Mtume akasema, lau umirtu an uaqiba ahadan, lau ningeliamrishwa kumuadhibu mtu yoyote, bima faala fil jahiliya, kwa yale madhambi na makosa aliyoyafanya katika ukafiri, la aqabtuka, kwa ushenzi ulioufanya, wallahi ningelikuadhibu na wewe ningelikuua. Lakini Uislamu unasamehe yaliyotangulia, umepona kwa hilo. Alafu akuja mtu hapa akuja kusema wanawake wananyanyaswa, hatutaki mfumo dume. Mpumbavu! Huu ndio Uislamu, sawa eh? Narudia kusema jamani, yako matunda, wakulima ndio sisi eh? Hayo matunda sisi ndio wamwagiliaji maji. Hayo matunda sisi ndio wakatia katia matawi yapate kunawiri katika kuzaa. Lakini matunda hayo haturuhusiwi Waislamu hata kuonja. Kama wewe ulivyokwenda kununua matunda ya mwengine, ungoje tu na wewe watu waje kununua matunda yako. Huruhusiwi wewe mwenyewe kuchuma matunda hayo wala kuonja. Uyapeleke sokoni bila ya kuonja, watu wauzie bila ya kuthibitisha utamu wake. Wewe unasema tu haya maapple basi. Allahumma ya Rabbi hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.